Mambo vipi msikilizaji, karibu katika kipindi cha Hali Halisi. Mimi ni Violet Elbariki.
Na mimi ni Alois Sazia.
Kipindi hiki ni sehemu ya mpango wa ushirikiano wa digital Tanzania kupitia shirika la Tech and Media Convergency kwa ufadhili wa ubalozi wa Marekani Tanzania kwa ushirikiano wa idara ya ofisi ya masuala ya Afrika nchini Marekani.
Kipindi hiki cha Hali Halisi ni mpango wa kidijitali na imelenga kuwajengea uelewa wananchi, kukuza ufuatiliaji wa taarifa za vyombo vya habari, kupata kuelewa juu ya matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii na kugundua fursa na hatari zilizopo katika maendeleo haya makubwa ya kidijitali, kwa pamoja kujenga na kuleta hamasa kwa wananchi katika kuleta mabadiliko chanya kupitia uelewa wa taarifa mbalimbali za vyombo vya habari, hasa katika maeneo ya vijijini na mijini.
Kipindi hiki ni kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 6:30 mchana mpaka saa 7 kamili mchana hapa hapa Triple A FM 88.5, redio inasikilizwa zaidi.
Yes, habari za mchana.
Kwangu swafi kabisa.
Yes, Jumamosi nyingine tena tumekutana hapa kupitia kwenye Triple A FM, radio inayosikilizwa zaidi.
Alafu leo sasa tarehe 20 ngapi leo? 21 leo Jumamosi.
Kwanza hongera kwa Idi.
Asante, hongera na wewe pia.
Umeandaa pilau nzuri ya kutosha, chakula cha mchana kizuri.
Mimi hapa nimealikwa.
Manake kuna nusu saa hapa, mara tu baada ya nusu saa wote tunaenda kusherehekea hiyo sikukuu ya Idi.
Mimi nimealikwa, wewe je?
Bado sijapata marafiki kivile, lakini nitajitahidi kuangalia ni namna gani ambavyo kila kitu kinakwenda vizuri kama jinsi ambavyo kimepangwa.
Usijali, yani tukitoka hapo nifuate.
Yeah. Haya, sawa.
Ni wewe tu mwenyewe.
Haya, hongera, asante kwa kusikiliza Triple A FM, radio inayosikiliza zaidi, na hii ni time ya Hali Halisi kutoka hapa Triple A FM. Na leo hii tunazungumzia kuhusiana na namna gani ambavyo unaweza ukaa salama kwenye mtandao.
Usalama mtandaoni.
Yes, kukaa salama mtandaoni. Mtu anapozungumza kukaa salama mtandaoni ana maana gani? Kwa mfano, mimi nikiwa natumia mitandao kama Facebook ama Instagram ama TikTok, siwezi kuweka data zangu zote, information zote kama sio official page.
Of course.
Yes. Aha, kwa hiyo kuna baadhi vingine namba za kuzificha ama naweza nikaweka private account yangu kidogo ili kusudi sio kila mtu anaweza kusoma information za kwangu. Mpaka ukirequest friendship naweza nika confirm ndo ukaona kile ambacho nimeweza kukiandika ama kuweza kukipost.
Na hiyo pia imekuwa ni changamoto kubwa kwa watu wengi kwa sababu unajua mtu akishajua kutumia tu either ni Facebook, TikTok, basi ndo imeisha.
Yeah. Yeah.
Yaani ndo kila kitu ambacho anachokifanya, chochote kile ambacho anakitenda na kuwa anakiposti. By the way, ndo unakuta hata asilimia kubwa watu wengi wanajulikana kwamba fulani yuko wapi. Yaani mahali popote tu atakapokuwepo, yaani wewe mwenzako kashapost kwamba niko sehemu fulani. Kwa hiyo mtu akiview anasema fulani yuko sehemu fulani. So by the way sio kitu kibaya, lakini pia tunatakiwa tuwe na mipaka ya
Yes. Okay, tunafahamu ya kwamba kunakuwa na vitendo vya utapeli na ulaghai kwenye mitandao na vimekuwa vikiongezeka kwenye jamii yetu ambayo inatuzunguka, hasa kutokana na ongezeko la huduma za kifedha kwenye mitandao. Kuna wale ambao wanasema tunakopesha. Kuna wale ambao wanakupigia simu wanakuambia hello, habari yako? Naongea na fulani hapo. Sasa kuna muamala 12345 unatakiwa utume kwetu. Ushakutana na simu za hizo.
Of course.
Tunazungumzia matapeli ambao wanatapeli mtandaoni.
Mitandaoni. Yeah, by the way pia walikuwa na tabia kupigia simu na kusema kwamba mtoto wako anaumwa, hali yake mbaya, tuma hela. By the hicho ni kitu ambacho ni kibaya kwa sababu mzazi akishasikia tu ni issue ya mtoto wake, yaani moja kwa moja ni lazima aweze kuituma ile pesa kwa ajili ya usalama wa mtoto wake.
Aha.
Lakini akija kupiga simu shuleni anaambiwa mwanao yuko mzima na salama. So hiyo kitu kimekuwa ni kibaya sana. Lakini pia ukiangalia inaweza ikaleta pia changamoto ya kiafya kwa wazazi.
Mhm.
Unajua mzazi akishasikia issue ya mtoto ni kitu kingine tofauti sana. Lakini pia kumekuwa na utapeli pia wa sio issue tu ya pesa.
Mhm.
Lakini pia kuna wengine wanakuambia kwamba kuna bidhaa hii tunauza, kuna hichi bei, bei sawa na bure, tuma.
Mm. Mm.
Ukituma pesa mzigo unafika.
Imagine hiyo, mimi ilishanikuta, nilitapeliwa kwa njia hiyo. Nilifanya ni kama ujinga kidogo kichwani, nilituma advance.
Mm.
Pesa kitu kilichokuwa nakitaka kukinunua kilikuwa kinauzwa 100,000. Kwa hiyo kwa sababu ya sikutilia maanani nikawa nimetuma nusu kidogo kama 50K wanasema hivyo, shilingi 50,000.
Mhm. Mhm.
Bahati mbaya yule mtu pige simu apokei, pige simu apokei. Swali letu ni kwamba je, ulishawahi kutapeliwa mtandaoni na wale matapeli wa mtandao? Tutumie ujumbe mfupi wa maandishi SMS kwenda namba 0782685925. Na leo tunazungumzia kuhusiana na usalama mtandaoni, aidha ni kwenye simu hizi normal calls, ama kwenye Facebook ama Instagram ama TikTok ama Telegram.
Mtandaoni, of course. TikTok.
Yes, unaweza huko. Ujumbe wako mfupi wa maandishi tuma kwenda namba 0782685925.
Kutapeliwa bwana ni kitu ambacho kinakufanya kwanza, ukishajua umetapeliwa, lazima kuna ile kitu kwanza utajisikia vibaya, kwanza hela imeenda, pili sometimes unaweza ukajisikia aibu hata kumweleza mtu mwingine ukashindwa, kwa sababu the way mtu anavyokuona anasema hadi wewe umetapeliwa.
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Hata wewe umetapeliwa kwa sababu ya muonekano.
Anasema hey, hadi wewe umetapeliwa. Sasa unasema hapa jamani, ngoja tu nyamaze kimya.
Nyamaza kimya. Okay, kipindi hiki ni sehemu ya mpango wa ushirikiano wa Digital Tanzania kupitia shirika la Tech and Media Convergency kwa ufadhili wa ubalozi wa Marekani Tanzania na ushirikiano wa idara ya ofisi ya masuala ya Afrika nchini Marekani. Tusikilize baadhi ya maoni mtaani. Okay, ngoja twende kazi. Mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa Elia.
Elia. Yes.
Elia, unatumia mitandao ya kijamii?
Natumia.
Ulishai kukutana na matapeli kwenye mtandao?
Nishakutana nao.
Ilikuwaje? Hebu tuambie kidogo.
Mtu alinipigia simu akaniambia, akajitambulisha majina yake, akaniambia mtoto wako shuleni amepata ajali, tuma pesa sasa hivi ili tumhudumie mtoto wako. Sikutuma pesa mimi. Nikimpigia simu anakata, anasema niko kwenye kelele, nipo kwenye kelele. Moja kwa moja nikajua jua ni matapeli, kwa sababu mimi sina mtoto ambaye yuko shuleni, sina mtoto anayesoma. Kwa hiyo nilikuwa nampigia ili nijue kwamba anataka kuniambiaje.
Na hiyo ni simu za kawaida.
Ni simu za kawaida. Kwenye mtandaoni anatumia message, ile pesa tuma kwenye namba hii. Sina appointment na mtu yeyote kutuma pesa. Ukimpigia pokei, baadaye ukimjua anakutukana. Basi unakutana nao kama hivi.
Unawashauri nini watu ambao wanatumia mtandao kwa sasa hivi?
Akili ni nywele. Kama hauna sababu yoyote, kama huna appointment na mtu yoyote ya masuala yoyote ya hela ya nini, huwezi tu kurupuka mtu akwambia nitumie pesa ukatuma. Huwezi kuambia mtoto wako yuko shuleni sijui amepata shida na wewe ukareact wakati una njia nyingine tofauti za kufuata. Tatizo linalotokea, usikurupuke. Fikiria kwanza.
Asante sana.
Nashukuru.
Hello, hello. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa dada nani?
Naitwa dada Sara.
Haya, dada Sara, unatumia mitandao ya kijamii?
Ndio.
Na simu ya mkononi.
Ndio.
Ushakutana na hali ya utapeli kwenye simu zako?
Ndio, nishakutana nao mara nyingi sana.
Ilikuwaje?
Mara ya kwanza nilikuwa na situation kwanza kumlipa mtu pesa na wakanipigia simu. Yaani simu ya kwanza kuingia ilikuwa ni ya kwao. Wananiambia biashara, tuma pesa namba hii. Ni kwanza nilishtuka nikasema ni mwenyewe. Mara ya pili nikasema, nikaanza kulipa kabisa, nafanya muamala. Ndo nashangaa jina la kuja tofauti na huyo ambaye namtumia pesa. Kwa hiyo ndo nikamrudia, akaniambia sio. Wakaja wakapiga tena na kusubiria tuma muamala, tuma muamala hivyo.
Okay, na ulituma?
Hapana, sikutuma, maana baada ya kuangalia namba yao walionitumia na jina ni tofauti na huyo ambaye namtumia. Kwa hiyo nikastop, sikuweza kufanya muamala.
Alirudia tena kukupigia simu?
Aliendelea kupiga simu kwa sababu alikuwa ni anasubiria pesa, na ndo alikuwa, maana mara kwanza aliniambia tuma hiyo pesa. Kwa hiyo mimi nilikuwa kabisa fika najua ndo mwenyewe ambaye natakuwa nimtumie pesa, ilikuwa ni deni.
Vipi kuhusiana na usalama wa mitandao yako kama hivi simu, pamoja na social media zako labda Facebook na Instagram, unajilindaje na watu kama hawa ama kwenye simu yako?
Yaani najilinda vizuri kwa sababu kwanza sasa hivi tumeshapewa mwongozo mzima na pia tunawaona huko mtandaoni. Kwa hiyo hata vile wanavyokuja mtandaoni najua kabisa jinsi ya kuwahendo.
Marafiki zako unawaambiaje wanaotumia mitandao?
Na wanaotumia mitandao nawaambia cha kwanza Wawe makini kwa sababu matapeli ni wengi. Matapeli wako kwa kila aina. Yaani sio kwamba tu mtandaoni, hata pia kwenye jamii. Matapeli ni wengi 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 sana. Mtu anapokuja anataka kitu kutoka kwako, jaribu kuconfirm mara mbili mbili mpaka tatu ndio uweze kufanya.
Haya, shukrani sana. Watu kama hawa ama kwenye simu yako.
Yaani najilinda vizuri kwa sababu kwanza sasa hivi tumeshapewa mwongozo mzima na pia tunawaona huko mtandaoni. Kwa hiyo hata vile wanavyokuja mtandaoni najua kabisa jinsi ya kuwa handle.
Marafiki zako unawaambiaje wanaotumia mitandao?
Na wanaotumia mitandao nawaambia cha kwanza wawe makini kwa sababu matapeli ni wengi. Matapeli wako kwa kila aina. Yaani sio kwamba tu mtandaoni, hata pia kwenye jamii. Matapeli ni wengi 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 sana. Mtu anapokuja anataka kitu kutoka kwako, jaribu kuconfirm mara mbili mbili mpaka tatu ndio uweze kufanya.
Haya, shukrani sana.
Asante.
Haya, unaitwa dada nani na unatokea mtaa gani?
Naitwa Dada Sara, natokea Salentini.
Haya.
Safina.
Dada Sara kutoka Silent Inn.
Sawa.
Mimi nimependa bana yule, by the way, nafikiri ni kijana yule.
Anaitwa Elia.
Ehe, amekwambia akili kichwani. Ukipata message yoyote, ukipigwa simu, tafakari kwanza kabla hujafanya mwamala, kwa sababu hiyo ni ishu kubwa, baadaye utakuja kulia mwenyewe.
Haya, tunauliza swali, ulishawahi kutapeliwa mtandaoni ama kupokea simu za matapeli? Tutumie ujumbe mfupi wa maandishi, ujumbe SMS message kupitia namba 0782685925. Lakini unaweza kutupigia simu kupitia namba 0743021021. Tutapokea simu yako. Namba ni 0743021021. Kuna aina nyingi za utapeli. Je, ulishawahi kukutana na tangazo la ajira? Labda mtu anatamaa kwenye social media mtandaoni anasema anatangaza ajira, umri kuanzia miaka 20 mpaka 35.
Mpaka 30. Ehe, na wana tabia hizo, umri kuanzia miaka 20 au wengine wanakuambia kabisa miaka 18 mpaka 35, alafu wanakuambia kwamba mshahara ni shilingi kadhaa, alafu
Kwa mshahara kuanzia 250,000 na kuendelea. Kuna simu hapa. Hello? Habari ya leo? Hello? Habari ya leo? Habari yako?
Salama.
Ulishawahi kutapeliwa mtandaoni? Unaitwa nani kwanza? Bahati mbaya imekatika. Jaribu tena, namba ni 0743021021. Mshahara kuanzia?
Wanakuambia mshahara kuanzia 200,000, wengine 500,000, hadi 800,000, milioni. So by the way mtu kutokana na situation ya maisha yako ukifikiria, yani umeanza kuibudget kile kiwango cha pesa kabla hujaanza kufanya kazi.
Hello? Habari ya leo?
Salama, habari ya leo?
Salama sana. Unaitwa nani? Napiga simu toka wapi?
Naitwa Dada Esther.
Dada Esther kutoka wapi?
Kufuatia marafiki.
Ulishawahi kutapeliwa mtandaoni?
Nilikuwa kutapeliwa hapa juzi, wamenitumia message, nilitaka kunipigia. Wananiambia kwamba kuna nafasi ya jeshi imetoka.
Nafasi ya jeshi?
Imetoka, kwa hiyo nituma hela ili mtoto wangu asajiliwe.
Ulituma hiyo pesa?
Siweza kutuma kwa sababu nilikuwa yaani siwezi kutuma kwa sababu sina mawasiliano na watu kama hao.
Hiyo ni hatari sana.
Nice. Pole sana.
Asante.
Haya, unawaambia nini wananchi ambao wanakusikiliza?
Wawe makini na hao watu wa mitandao wanaopiga simu ovyo ovyo.
Alright, asante sana. Haya, shukrani sana. Anasema nafasi za jeshi zimetoka.
Haya. Unatakiwa utume kiasi kidogo cha pesa. Ni hatari sana.
Mbinu, watu wana mbinu juu ya mbinu.
Kila siku watu wanainuka na kitu kipya.
Haya, upande wa message tutarudi hapa, tutapokea simu. Zungumza naye huyu.
Kwenye laini ya simu leo. Naongea na nani kutoka wapi? Je, ndugu yangu ushakutapeliwa? Ilikuwaje? Mbona Mbona hatari sana hiyo.
Nimetapeliwa wengine kwa mtindo kwa sababu ni mtoto nilimtumia.
Aise. Pole sana, unawaambia nini wananchi ambao wanakusikiliza?
Naambia wanajamii wote wanaonisikiliza kwa kupitia hii. Sasa mimi nawaambia jamani, wawe makini sana sana.
Haya, shukrani sana, pole. Haya, huyu alitapeliwa shilingi 50,000.
Alikuwa anamtumia mwanae.
Matapeli ni wengi mjini. Haya. Turudi, yeye anaitwa Lea, ni mtu wa Bongo Movie. Ngoja tumsikie naye kama alishawahi kutapeliwa.
Poa tu. Kwa majina naitwa Lea David. Nikizungumzia kuhusu masuala ya mitandao ya kijamii, mimi binafsi haijawahi kuniletea faida wala hasara, kwa sababu sijabezi sana huko na wala sijawahi kutapeliwa kitu chochote.
Hakuwahi kutapeliwa kitu chochote.
Huyo yuko makini.
Huyo yuko makini.
By the way, ni kikubwa ni watu kupata elimu, lakini pia kuwa makini zaidi na issue za kwamba umetumiwa message, umepigiwa simu, hata kama ukiambiwa sijui nani yuko hospitali, hapana, hakiki tena kwa mara nyingine, kwa sababu hao watu mfano ni mwanafunzi au ni mtoto wako yuko shuleni, hebu ongea kwanza na matron, muulize kwamba ni kweli, kama ni ndugu ni jamaa wako ambao wanamzunguka, waulize kwanza, usipaniki ile kwamba sijui yuko hospitali, sijui kuna tatizo limetokea ukapaniki ukatuma. Hapana, matapeli wanatumia mbinu nyingi sana kuhakikisha kwamba wanapata hiyo pesa yako.
Haya, turudi kwenye upande wa ujumbe mfupi wa maandishi. Mimi naitwa Pablo, yeye anatokea Opeki Kipandani Lake 2. Nimetuma mpaka leo nimekoma. Anasema alitapeliwa. Alituma mpaka leo nimekoma.
Mpaka leo amekoma.
Haya, asante sana. Anasema matapeli ili kuwaepuka ni wewe kutuliza akili. Haijalishi una changamoto ya mgonjwa au tatizo lolote. Hujasema unaitwa nani, lakini shukrani sana kwa ujumbe wako mfupi wa maandishi. SMS nyingine anasema habari za hapo studio. Anaitwa Diana Maya, yeye anatokea maeneo ya hapa Arusha. Anasema nishawahi kutapeliwa nikiwa nimesumbuliwa na mama yangu, alikuwa anaumwa, kama yupo hospitalini na nafikiri SMS yake ameandika kwa amekatisha katisha sana ujumbe wake mfupi wa maandishi. Asante, tutumie SMS kwenda namba 0782685925 na tunapokea simu yako kwenda namba 0743021021, si ndio eh? Sasa mara baada ya kutoa tangazo kwenye mtandao and then unachukua simu kwamba kuna ajira, mshahara kuanzia 300,000 mpaka 500,000 mpaka 800,000.
500,000, 800,000.
Unachukua ile namba, unapiga simu. Halo, halo, habari yako? Nzuri, naitwa fulani, nimeona tangazo la ajira hapa. Sawa, hiyo nafasi zipo, hebu tuma shilingi 30,000.
Tena wakwambia zipo, wanakwambia nafasi zimebaki chache, una bahati sana wewe. Hebu tuma shilingi 30,000, 50,000, tuhakikishe kwamba unaipata hii nafasi.
Noma, sikia huyu hapa.
Kwenye line ya simu leo.
Halo.
Naongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Raymond kutoka Babati.
Ndugu yangu, ulishawahi kutapeliwa?
Mara nyingi sana umenitapeli.
Ilikuwaje?
Mara ya kwanza nilikuwa shambani. Nalima na watu wangu. Simu ikaingia. Oh, bwana, nimetuma hela kimakosa, naomba nirudishie hiyo hela yangu. Nikaangalia kweli message imeingia. Sasa mimi sikuangalia kwamba message ya hela. Nikaambiaje? Bwana, niko mbali sasa na wakala, nitafanyaje? Kaniambia sasa naomba wanachapa kama dakika 0, naomba sema wala hata usikate simu bwana. Nitumie hiyo hela. Mimi kuna mtu akanishauri kwamba hebu angalia hiyo message. Kwa sababu message ya hela si mara nyingi inasoma alafu simu yake na salio lako inaonyesha ni shilingi ngapi.
Ndio.
Basi nikaangalia message, kweli ni message ya hela kumbe.
Mm.
Bahati nzuri nimepona kwa njia hiyo.
Mhm.
Kwa kweli watapeli ni wengi kwa njia ya mtandao.
Mm.
Siku nyingine pia
Mm.
Ndio.
kuna mtu alinitumia message ya aina hiyo,
Ndio.
nikaangalia message.
Mm.
Mimi sijasoma, sijamaliza kusoma message, ananipigia hivi, bwana, naomba tuma hiyo hela, nimetuma hela kimakosa.
Ndio.
Kaambia sawa, ngoja nikamaliza kwanza kusoma message. Basi nikaangalia kweli ni message ya hewa au ni message aliyoniforwardia,
Ndio.
kwa sababu kweli imeandikwa 300,000 sijui na kiasi gani. Basi bwana, nikamwambiaje? Nikamwambia sasa, naomba subiri, nitakutumia. Mimi nilikuwa namdanganya kwamba kumbe sina namna ya kutuma hela.
Ndio.
Basi ananisumbua, nikamwambiaje, hivi wewe una miaka mingapi? Mimi nimeshagundua kwamba ni message ya uongo.
Ndio.
Kaambia wewe bwana na miaka 60.
Mhm.
Wewe mzee wa miaka 60 hivi namna ya kupata hela ndio hiyo kweli? Utapeli wangu kama huo. Akakata simu yake. Nampigia simu ilikuwa haipatikani sasa. Kwa kweli sasa nimepona kwa namna hiyo.
Mm.
Bahati nzuri sijatuma hela yangu kwa namna yoyote ile.
Du, ni hatari sana.
Haya.
Una kipi cha kuambia sasa wenzako?
Na
Una kipi cha kuambia wananchi wenzako?
sasa wananchi wenzangu nawaambia bwana, jamani, saa zingine tusipurukurupuke.
Ehe.
Ukiona message ya aina hiyo, mara utadanganywa, mara mtoto wako yuko shuleni anaumwa, yuko hospitalini, tuma hela.
Mm.
Haya, shukran sana.
Utafute namna yoyote ile ya
Haya, shukran sana kutoka Babati, eh?
Haya. Mhm.
Haya, kutoka maeneo ya Babati. Sasa hatuwezi kuzungumza mambo yote haya bila kumpata mtaalamu, na yeye anatoka TCRA Tanzania, mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania, mhandisi pamoja na manager.
Mm. Mhm. Manager.
Okay, tumsikie hapa atuambie ni namna gani ambavyo wao kama mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania wanaweza kutushauri.
Kwanza niseme tu kwamba kwa mujibu ya sheria zilizopo za mawasiliano kwamba kila mtumiaji wa huduma za mawasiliano ya simu pamoja na internet, ikiwemo mimi na wewe, tuna wajibu ambao tunatakiwa kufanya. Lakini makampuni pia yana wajibu ambao yanatakiwa kufanya. Kwanza kabisa sisi tuna wajibu wa kutunza taarifa zetu ambazo tunazitumia kwenye masuala ya mitandao. Kwa mfano, unaposema taarifa mojawapo ni kutunza neno la siri kwa maana ya nywila au password. Lazima uhakikishe kwamba haina urafiki, haina ndugu, haina mme, haina mke, haina mtoto. Kwa hiyo usije ukagawa neno lako la siri unalotumia kwenye huduma za mitandao kwa kumpatia mtu, kwa kumpatia rafiki, lakini kumpatia mtu mwingine yoyote. Kwa sababu utakapokuwa unafanya hivyo utakuwa unauza uhuru wako wa matumizi ya mawasiliano ya internet. Kwa hiyo sisi tunasisitiza kitu cha kwanza. Lakini kitu kingine, tuepuke sana kujibu au kutoa ushirikiano mahali ambapo unataka kupewa kitu fulani ambacho unafikiria kwamba utakipata, au unalagaiwa kwenye mitandao kwa maana kwamba fanya kitu fulani, wakati huo huyu anayefanya kicho kitu yeye mwenyewe atakuwa na kihitaji, lakini anatumia mbinu ya namna moja kuhakikisha kwamba anataka kukuibia. Kwa hiyo sisi mamlaka tunasisitiza kwamba mwananchi yoyote kwanza asitoe ushirikiano, lakini vile vile atunze taarifa zake zote anazotumia kwenye mitandao, lakini vile vile aepuke kupakia taarifa nyingi kwenye mitandao, hasa zile picha. Na ukipakia picha zile uhakikishe kwamba ziko katika sehemu salama ambapo itakufanya wewe usiathirike baadaye, kwa sababu upo uzoefu unaonyesha kabisa kwamba baadhi ya watu huwa wanaweka taarifa nyingi sana kwenye mitandao. Inapotokea zile taarifa zinadukuliwa au zinaingiliwa, matokeo yake kinachotokea pale ni yeye kuathirika kisaikolojia baada ya kuona kwamba ananyanyasika kwenye mitandao. Lakini niseme hakuna urafiki, hasa kwa vijana, hakuna urafiki unaotakiwa kuufanya kupitia mawasiliano ya simu, kwa maana ya kutumiana picha, lakini vile vile mnapigiana hata video call. Usiku unasema kwamba ndugu yangu, ninaomba angalau hebu nionyeshe maeneo au viungo mbalimbali vya mwili wa kwako. Hiyo ni hatari sana katika maisha na matumizi ya mitandao. Kwa sababu gani? Kwa sababu taarifa zinazosafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine zinakuwa sio za kwako.
zinakuwa ni za dunia nzima, kwa sababu huwezi ukajua zimetoka wapi mpaka kukufikia wewe ulipolala kitandani au umekaa nyumbani kwako, umekaa sehemu yoyote. Kwa hiyo maana yake kwamba chunga sana kuhakikisha kwamba hizi taarifa mnazowasiliana kwa kupigiana simu na kuwekea video call, hapo zinakuwa sio mali yako tena, inakuwa ni mali ya dunia nzima, kwa sababu inapita sehemu mbalimbali. Lakini niseme kitu kimoja, vijana wengi, kwa mfano vijana kati ya miaka 5 mpaka huko 17 wanajua sana matumizi ya mitandao. Waepuke sana wazazi kuwalea watoto wao kwa kutumia mitandao ya simu. Kwa nini? Kwamba mtoto hao niliowataja wa umri kati ya miaka 5 mpaka 17, ukimpatia simu anajua sana matumizi kuliko hata wewe mzazi. Kwa sababu unaweza ukazubaa tu kidogo ukakuta amekwenda kwenye ukurasa ambao wewe hujawahi kufika na hukutegemea kwamba yule mtoto anaweza kwenda pale. Kwa hiyo watoto wakiingia kule kwenye mitandao, wanachokifanya wanaondoa uoga, kwa sababu anaona kile kilichoko kwenye mitandao kinakuwa ni kitu cha kawaida, kwa sababu anakiona kila wakati. Matokeo yake wewe mzazi utaanza kulalamika, fulani mbona amebadilika, amekuwa na tabia hii na hii. Kumbe ukujua wewe ndiye uliyemtengeneza kwa kumlea kutumia vifaa janja, kwa maana ya simu hizi zilizounganishwa na mitandao. Inawezekana pia ukamlinda kwa kuhakikisha kwamba unapompatia simu yako uhakikishe umemwekea zile program mbalimbali ambazo ataweza kujifunza, ataweza kuangalia, badala ya kumruhusu yeye aende akatafute kwenye mtandao wa internet. Maana yake unapompa kifaa janja kimeunganishwa na internet, maana yake kwamba unamtengenezea mazingira ya yeye kwenda kujitafutia ambacho yeye atakiona kiko salama kwake, lakini kinakuwa kinamharibu kiakili na kumtengeneza mtoto ambaye taifa la kesho litakuwa ni taifa ambalo sio salama, kwa sababu anaona kitu kilichoko kwenye mitandao ni kitu cha kawaida.
Okay. Tumemsikia hapa mtaalam anaitwa
Okay. Ni meneja wa TCRA Francis Mihayo, ya.
yes, manager, mhandisi meneja wa TCRA Francis Mihayo.
Na amedadavua vizuri zaidi. Pia ametueleza kuhusiana na namna pia ambavyo tunatakiwa tuwe na matumizi mazuri ya mtandao. Hata kama sasa amezungumzia kuhusiana na vijana, jamani, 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 vijana, vijana, vijana.
Mambo ya kupishiana picha, nipigie video call,
Unafanyaje sasa hivi? Hebu nipigie video call niamini kama ni kweli. Tujitahidi basi kuwa na mipaka.
picha za utupu, ama uko unaoga, mwambie anakwambia napiga naoga, weka hapo WhatsApp calls.
Hata kama mnapendana sana, lakini tuwe na mipaka.
Usalama, ndio maana tunaita usalama mtandaoni.
Ehe. Mtandaoni tuhakikishe tunakuwa na usalama.
Kesho na kesho kutwa mmegombana hapo, tunaanza kuona mambo kwenye
Mambo yanaanza kuharibika.
Tumalizie na baadhi ya message hapa. Anasema by Oscar Mbeho, yeye anasema tuko pamoja zaidi, sijawahi kutapeliwa, ila kuna rafiki yangu alitapeliwa 250,000 na aliombwa tuma 250,000 upate 800,000.
Hapana jamani.
Huwezi kuwa serious na hii life. Utume 200,000.
200,000 upate 800,000. Serious, kwa kazi gani uliofanya kwanza? Au hiyo hela inazalisha nini mpaka upate 800,000?
Haya, asante kwa ujumbe wako mfupi wa maandishi. Leo kwa siku ya leo naomba tuishie hapa, si ndio? Mpaka tena wiki ijayo tutakutana hapa.
Mimi tutakutana kesho jamani. Kesho kuanzia saa ngapi? Saa 12:30 mpaka saa 4 katika kipindi cha Tumsifu Mungu. By the way, tuna kila sababu ya kumrudishia Mungu sifa na utukufu, ametulinda wiki nzima.
Sifa.
Lakini kikubwa tuhakikishe bana tunakuwa serious na pia lakini pia tunakuwa makini na mitandao jamani.
Yes.
Ukitumia message, ukipigiwa simu, hakikisha mara mbili mbili kabla hujatuma pesa. Si umeona ndugu yangu hapa katuma 200,000 ili apate 800,000.
Lakini hiyo ya kwake ni hatari sana.
Sana.
Mpaka wiki ijayo na asante. Kipindi hiki ni sehemu ya mpango wa ushirikiano wa Digital Tanzania kupitia Tech and Media Convergency na ufadhili wa ubalozi wa Marekani Tanzania kwa ushirikiano wa idara ya ofisi ya masuala ya Afrika nchini Marekani. Mpaka wiki ijayo tena, bye bye. Sikukuu njema ya Idi.
Badman. Badman. Badman.
The African Princess.